Na mtazamaji wa FocusBar TV, kama unavyoona hapa, hali ni shangwe, kila mtu ako na mbwembwe na furaha.
Gesi imeisha.
Msafara ndio unavyoona, Pastor Ezekiel ndio ameachiliwa na anaelekea Mavueni. Kama unavyoona huku mbele ni mbwembwe, sherehe, watu wamefurahia kabisa. Mambo vipi madam? Naona mmefurahia sana.
Tunafurahi baba, baba, baba. Lazima neno.
Size msafara unaenda hadi wapi?
Lazima neno. Mavueni. Leo maombi, maombi kali kali Mavueni leo.
Mavueni. Leo ni nini?
Maombi kali kali.
Leo ni maombi.
Tunavuruga Tota.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema.
Unaitwa nani madam?
Naitwa Damaris.
Damaris.
Yes.
Unasikiaje? Unasikiaje?
Nasikia raha yani ndani ya roho.
Nasikia raha. Naam. Watu hali ndio hiyo. Na sisi bado tuko kwenye hii sherehe. Imekuwa sherehe sasa.
Sherehe ya kufana sana.
Kuja na mimi, kuja na mimi, kuja na mimi. Kuja na mimi ujionee. Mambo vipi?
Poa sana brother.
Uko hapa kwa nini leo?
Leo mimi niko hapa kushuhudia political persecution.
Political wanakuita nani lakini?
Persecution. Mimi naitwa Kibet Mika Chumba.
Kibe?
Kibet Mika Chumba.
Unasikiaje lakini sasa hii?
Nahisi raha kwa sababu hatimaye pastor amepata haki yake.
Finally ameachiliwa.
Ameachiliwa.
Unasikia vizuri?
Nasikia vizuri mimi.
Vizuri. Wacha na sisi tuendelee na msafara tujue watu wanajisikiaje sasa hivi.
Asante.
Sawa sawa. Aha. He. Bro, boss, mambo vipi? Wanakuita nani bro?
Mimi siongei leo. Siongei leo. Na furaha.
Wewe leo ongei, lakini uko na furaha.
Na furaha leo siongei leo.
Lakini uko na furaha.
Kusema kweli. Furaha zaidi.
Jina lako nani?
Baba yangu amefunguliwa. Sasa hata mimi nipata kama Newton.
Aha.
Fanya kazi wa Pastor Ezekiel.
Aha.
I do media, I work with media.
Aha.
Yeah, mimi na shoot video kila siku.
Oh, okay.
Yeah, main camera ni yangu.
Oh, okay.
So like ukiona pale hivyo mimi ni wapo hivyo sasa.
Wewe ndio wako umesababisha ibada zote za pale, wewe ndio wako umesababisha.
Mimi ni wako hapo hivyo. Ibada zote ni mimi.
Ulijihisi vipi siku mbili tatu hizi?
Ukiona Pastor Ezekiel kwa TV ni mimi yangu hiyo, ni yangu hiyo, shot yangu hiyo.
Ulijihisi vipi siku hizi mbili tatu?
Nilihisi vibaya, sikuhisi vizuri kamwe. Nilihisi vibaya, lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Nina furaha zaidi. Siwezi elezea jinsi ninavyofurahia, lakini nina furaha zaidi.
Aha. Nasikia vizuri.
Zaidi.
Sawa sawa, tumeshukuru kuongea na wewe. Wacha tutafute. Mambo vipi?
Poa poa.
Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Silverton.
Silverton.
Yes. Nimefurahi, yani nina furaha sana leo.
Wewe ni mfuasi wa Pastor Ezekiel?
Mimi ni mfuasi wa ndani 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 kabisa.
Aha.
Mimi ni mfuasi wa ndani. Na leo nimefurahia toka
Aha. Umesikia vizuri kabisa. Aha.
hata siwezi sema.
Wa.
Sio uchawi, ni maombi.
Nimesikia vizuri sana. Yani nimesikia yani niko na
Aha.
Sio uchawi.
appetite.
Wanakuita aha.
Ile appetite niko nayo.
Aha.
Tunasikia
Leo
Hey, yani
appetite.
ugali utameza mwingi.
Appetite iko.
hata leo hakuna kutafuna, ni kumeza tu mzima mzima.
Eh?
Tumefurahia sana baba yetu amerudi.
Unaitwa nani?
Na hakuna Naitwa Purity.
Purity. Wewe pia ni mshiriki wa Pastor Ezekiel.
Yes. Yes.
Unajisikiaje now that ameachiliwa?
Najisikia furaha ndani ya moyo.
Aha.
Leo yani niko na appetite ya kila kitu.
Ina maana ugali ulikuwa mgumu kumeza?
Ugali ulikuwa mgumu
Wasema ugali,
Eh.
sana.
hakuna usingizi, hakuna kula, ni kilio,
Hakuna usingizi, hakuna kula.
Yaani kilio machozi ilikuwa inadondoka.
mawazo tele, yani. Kwa nini asidondoke?
Eh?
Siendi kazi.
Haukwenda kazi
Si kwenda wiki nzima.
Kwa wiki nzima wewe unaenda kazi na babako
kwa wiki nzima? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa
jela.
Unaona?
sababu yule mchungaji amebeba
Aha.
Yes.
maisha ya familia yangu yote kwa kupitia maombi.
Yako wewe. Aha.
Mahali yale madhabahu yamenitoa, Mungu tu ndiye anajua.
Aha. Kwanza lakini wanakuita nani?
Magonjwa hakuna.
Wanakuita nani? Jina haujasema.
Naitwa Night.
Night. Wewe ni mshiriki wa Pastor Ezekiel pia?
Kabisa, kuanzia 2020 November mpaka nimekuwa mtendakazi huko.
Umekuwa ukishiriki huko.
Tulivyohama ndio nikaacha kwenda kutumika. Usiku nimekesha pale, mchana nimeshinda, sijaona lolote.
Taarifa za kushikwa kwake wewe ulisikiaje sikiaje bado?
Zilinimaliza nguvu kabisa. Ziliniharibia afya, hata nimekonda.
Wacha tuongee na nyinyi pia.
Nashukuru. Aha.
Asante sana.
Mambo vipi? Kwanza unaitwa nani? Unakuwa mchungaji.
Kwa majina naitwa Pastor Itiri kutoka Eldoret.
Pastor Itiri. Naam.
Yes.
Umetoka Eldoret.
Yes. Johannesburg.
Umekuja kwa ajili ya, umekuja tangu lini?
Nimekaa hapa kama siku 4 hivi.
Siku 4.
Yes.
Tangu ameshikwa na hizi process zote za kotini mmekuwa hapa hapa.
Yeah, hizi mambo za kotini, hizi za kotini tumekuwa hapa bado.
Kabisa kabisa.
Aha.
Yes.
Nini kilichokufanya wewe kutoka Eldoret hadi kuja hapa?
Huyu ni baba, lazima tu support baba yetu, na ni mtu ambaye ametusaidia, ametutoa mbali.
Aha. Una maana kuna New Life Eldoret branch, kuna.
Yeah, kuna New Life branches Eldoret kila mahali.
Aha.
Tuko wachungaji wengi.
Oh, okay. Aha.
Yes.
Siku ya kwanza uliposikia ameshikwa, nini kilipita kwa akili yako?
Ni kushangaa.
na kushindwa mbona alishikwa, kwa sababu ni mtu ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu, tunamjua.
Naam.
Tutakaa vizuri, tutashukuru Mungu.
Leo usingizi watu wanalala vizuri. Ndugu wanakuita nani na wewe?
Tutalala vizuri.
Naitwa Pastor Favor.
Pastor Favor.
Pastor Favor kutoka Eldoret New Life Christ Center.
Umehisi aje sasa hivi baada ya mchungaji kuachiliwa?
Yaani nahisi kwenda kushukuru Mungu kwa kiwango kingine tofauti ya vyote nilikuwa nashukuru.
Kwa kiwango cha tofauti.
Kwa kiwango cha utofauti. Yaani naenda kuingia ndani sana. Maana tumeanzisha kitu revival sasa imeanza na imechukua mkondo mwingine, si ule wa kitambo. Sasa ni mwingine tofauti.
Ni kitu gani ambacho labda ungetaka kuambia watu?
Haswa ningependa kuambia wananchi ya kwamba ushindi unatoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Maana ukisoma katika Danieli 6 kuanzia pale kuendelea, Danieli aliposhikwa, alipokuwa amewekwa katika utawala fulani, walikuwa watatu na mfalme Dario. Alipowaweka Danieli alikuwa na nyota, lakini nyota yake ilitafutwa kwa njia nyingi, akatafutwa hata katika sehemu ya maombi, lakini Mungu alimtetea. Alipotupwa katika tundu la simba akatolewa.
La Simba.
So ninashukuru sana, kile naweza waambia kwamba Mungu hututetea watumishi.
Kwa mtazamo wako, na nyinyi wote ni wachungaji, kwa mtazamo wako unafikiria kilichofanyika hapa kwa mchungaji kinaashiria nini?
Yeah. Aha. Kilichofanyika hapa kwa mchungaji kinaashiria kuna ushindi mkubwa upande wa Mungu. Kuashiria kwa mtazamo wangu ni kwamba Mungu anawatetea watumishi wake. Maana maandiko yanasema kwamba vita vya mwenye haki ni vingi, lakini Mungu umwepusha kwa yote.
Amen.
So tuna imani ya kwamba kile kilichofanyika hapa hata kifanyike kwa mwingine, bado kuna uwezekano wa Mungu kusimama, maana anatutetea kwa njia kubwa.
Salimia watu wako Eldoret.
Nawasalamia sana watu wangu Eldoret, bila kusahau mke wangu pale Marion, mwimbaji mkubwa sana wa worship.
Mwambie subscribe kwa FocusBar TV pale YouTube, eh?
Aha.
Tafuta FocusBar TV pale kwa YouTube, alafu kila kitu utakiona hapo.
Exactly. Na nawasalimu pia watu wetu wote wa kanisa pale Eldoret, pale tuko Huruma Ground.
Huruma Ground.
Mahali panaitwa Roadblock.
Roadblock.
Keti ya supermarket nyuma.
Aha.
Ninawashukuru wote, tuliomba, tukaimba,
Social media handle zako zote watu wakufuatilie, kama kuna YouTube channel, kama kuna Instagram, wafuatilie kanisa yako. Zitoe hapa watu wazisikie.
Yes, wataweza kunifuatilia pale kwa Instagram, hata kwa TikTok napatikana kote kabisa.
Okay.
Zile wakiweza kusubscribe at Team, wakitafuta kama Team Touch, teamtouch@gmail.com watanipata pale.
Aha.
Pale ile ni akaunti yangu ya kazi.
Aha.
But lakini mimi mchungaji pale, kando na kazi, huduma ni kubwa sana kinyume na kazi.
Tumeshukuru sana kuongea na mchungaji.
Nafurahi sana.
Mchungaji.
Barikiwa sana.
Asiwe Yesu mchungaji. Wanakuita mchungaji nani?
Mimi naitwa Pastor Vincent.
Pastor Vincent. Hebu tuelezee unahisi hisi aje leo now that mchungaji ameachiliwa, wewe kama wewe umehisi aje leo?
Mimi katika ulimwengu wa kiroho, kwa maana yale yametendeka hapa si ya kwa akili za mwanadamu, ni ulimwengu wa kiroho.
Naam. Aha.
Kwa ajili vita vya kiroho huleta utukufu wa Mungu.
Naam.
Sasa vile nimeona leo, nimejua kwamba Mungu wa kweli basi yeye hupigania watu wenye haki. Amen. Sasa kiwango fulani ambacho baba alikuwa amefika ilikuwa ni utukufu mwingine. Sisi wana ambaye ametuzaa basi tumejifunza kwake, na ni mafundisho alikuwa akitufundisha. Alikuwa akitufundisha, anatuambia ukitaka kupanda ngazi nyingine, majaribu zaidi ya hiyo ngazi lazima yakuje.
Lazima yakuja. Naam.
Sasa wakati ambapo mali alipoanzia ni vita tu, kama vile amepigana vita hivi, si kwamba ndio mwanzo.
Kwa mtazamo wako unafikiria tukio hili linaweza litaathiri vipi huduma ya mchungaji?
Ili tokeo hili
Litaathiri aje huduma ya mchungaji?
huduma yake kiwango fulani wanaoiona kimwili wanajua kwamba imeathirika, lakini kwake imemuongeza zaidi utukufu mwingine.
Okay.
Atafanya kazi ya Mungu kubwa zaidi katika hili tokeo, lakini wale wanaona kwa sasa wataona kwamba imemwadhiri, lakini yeye anajua kwamba amepanda utukufu mwingine zaidi.
Zaidi. Zaidi. Utukufu mwingine zaidi.
Kwa hivyo
Mchungaji, tumeshukuru sana kuongea na wewe.
amina, abarikiwe sana.
Kila la heri. Aha. Pia na wewe mchungaji?
Mimi si mchungaji, wananiita Moses Mwambogo.
Wanakuita nani? Moses Mwambogo. Hisia zako baada ya mchungaji kuachiliwa unajisikiaje?
Najisikia na furaha sana kwa sababu tumekaa tangu aliposhikwa tumekuwa na wasiwasi mwingi na hofu nyingi.
Wasiwasi.
Wajua mtu wako akishikwa lazima uwe na wasiwasi na hofu nyingi.
Ugali ulikuwa una meza lakini ama?
Hata nilikuwa asili kwa sababu tumekuwa tukifunga na kuomba.
Oh, wewe acha wewe.
Mimi
Ugali ulikuwa maumezi kabisa?
Pastor ni baba wa kiroho. Sasa unajua babako wa kiroho anapokuwa katika hali ngumu, pia wewe pia unakuwa na appetite.
Appetite inapotea.
Kile ambacho tulikuwa tunasema, tulikuwa tunafunga na kuomba kwa ajili ya mchungaji aachiliwe.
Ya mchungaji. Kwa hivyo saizi
Lakini tukasema kwamba tulikuwa tunamuomba Mungu kwamba haya watu ambao wanapigana na pastor hawapigani na pastor, bali wana Mungu apigane nao, kwa sababu Mungu hupigana na wale ambao
wanapigana na watu.
Kwa hivyo tunafurahi kuona vile mchungaji ametoka. Na
Wewe unaenda kanisani huko huko Majaoni?
Kanisani.
Mavueni. Alika watu wakuja kanisani pale.
Nataka umma niwakaribishe kanisani New Life kule Mavueni, kwa sababu mchungaji wetu ametoka na kama alivyotuambia kwamba kutakuwa na huduma kama kawaida. Kwa hivyo tunawaalika wote wale ambao ni washirika wetu na hata wale ambao si washirika wetu Wakuje ili wapate baraka za
Wakuje. Bas, bas.